Naitwa Askofu Mkuu Zachary Kakobe wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship. Mimi ni mjumbe wa kamati ya amani, na ile kama tunavyoweza kuona mwenyekiti wetu Sheikh Alhad na sisi sote maaskofu wa madhehebu mbalimbali, hili jambo si la kawaida. Katika nchi nyingine sio rahisi kukaa kama hivi tunavyokaa, kwamba viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali watakaa hivi kwa furaha. Kakobe niko na Sheikh Alhad hapa, yani kama vile ni ndugu hivi wa siku zote tu. Nchi nyingine hawakai hivi. Na sasa lengo letu la mkutano ule wa tarehe 30 kwanza ni kuona hii ni tunu kubwa sana hii, kwamba tunaweza kukaa pamoja kwa amani. Biblia inazungumzia kwamba ndugu wakikaa pamoja kwa amani kama hivi, kwa upendo, kwa kufurahiana, basi baraka za Mungu ndipo hapo zinapoamuriwa. Kwa maana hiyo, mkutano ule utakuwa na lengo pamoja na mambo mengine, kuombea amani na kusisitiza amani. Yaani kama vile tulivyo sisi hivi tunavyoweza kukaa pamoja kwa amani, basi bila kujali tofauti zetu za kidini, basi hivyo hivyo bila kujali tofauti zetu za kisiasa au kiitikadi, tuendee uchaguzi mkuu kwa amani na tuweze kumaliza kwa amani. Mara nyingi vyanzo vya mtafaruku mkubwa katika nchi nyingi huwa vinakuwa wakati wa uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tunapenda kutanguliza amani na tangu mwanzo, ili yote yatendeke kwa amani mpaka mwisho. Na kama walivyozungumza watangulizi wangu, mwaka jana viongozi wa dini tulikutana Ikulu, tukazungumza na Mheshimiwa Rais. Kuna kero kadha wa kadha zililetwa mbele yake pale, na katika mkutano huu vile vile itakuwa ni mrejesho wa yale mengi ambayo ameyafanyia kazi rais, na mmoja baada mwingine atakuwa na nafasi nzuri ya kuzungumza. Kwa hiyo itakuwa ni mkutano mzuri, na ninawakaribisha wote kuwepo katika mkutano ule ili kwa pamoja tuweze kuyasikia yale ambayo tutazungumza kwa pamoja. Shukrani.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Askofu Jackson Sostenes Jackson, ni askofu wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam, lakini pia ni katibu wa kamati yetu ya amani katika mkoa wa Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kwa kifupi sana kusema kama ambavyo watangulizi wangu wametangulia kuzungumzia juu ya mkutano wa tarehe 30 mwezi huu wa 7, ukiwa na lengo moja tu kubwa, kutambua hatua mbalimbali za kimaendeleo katika taifa hili ambazo zimefanywa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wetu, pamoja na serikali yake. Mkutano huo pia utagusa hatua ya kuombea uchaguzi mkuu. Kwa nafasi hiyo basi nichukue nafasi ya kualika viongozi wote katika taifa letu. Wapo viongozi ambao watatoka mikoani, lakini wapo ambao watatoka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tunatarajia kuwa na watu 1000. Tutumie nafasi hiyo kama Watanzania kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa mengi mazuri ambayo taifa hili limeweza kufanyiwa kupitia serikali na viongozi wake, lakini pia kutumia nafasi hiyo kuiombea serikali yetu. Mungu ibariki Tanzania. Mungu tupe mapenzi yaliyo mema wakati wote. Amen.